Saga miaka 5, miaka 5, saga miaka 5.
Jamani. Mwizi! Yaani sijui watu wana akili hata kuja kunisaidia hamna, sijui wana akili. Hivi mtaa una watu jamani? Ah. Sasa huyu kaka huyu kama wamezoea kuibia wengine, ngoja nitawakomesha. Sasa wamezoea kuiba. Hello? Mtaalamu. Ndio, habari za uzima? Salama baba. Shikamoo. Ah, niko sawa baba, ila kuna kitu kimoja naomba ni ndiyo baba. Kuna kitu kimoja naomba unisaidie. Kuna mtu amechukua mkoba wangu afu na vitu vyangu vya thamani. Sasa baba, naomba yani naomba unifanyie kitu. Huyo mtu ajilete mwenyewe. Yaani anifuate mwenyewe. Nataka niwakomeshe hao wanaojifanya wanajua kuiba. Ndio, sawa mzee wangu. Yaani naomba ufanye kitu ikiwezekana hata kesho, hata leo leo tu yeye mwenyewe sasa hivi. Fanya chochote baba. Yaani mimi nakuamini. Sawa babangu, nashukuru. Haya, kuhusu malipo nitakutumia tu babangu, usijali. Ni shilingi ngapi? Sawa baba, hamna shida. Haya. Si mnajua kuiba. Hey. Sasa wameingia kwenye moto wangu, nitawakomesha.
Napitia magumu, naishi kwenye ahadi, sina wa kumlaumu, mateso kwangu ni jadi. Maumivu yamedumu, yamekuwa maradhi, ndugu marafiki wamekuwa sumu, sina tena hadi.
Wow, mke.
E Mungu, naomba uwasute
Karibu. Vipi? Mbona leo mapema ofisini? Maana sio kawaida yako.
Ulikuwa unamtarajia mgeni mwingine au?
Hapana. Kwako tena sina mtu mwingine zaidi yako.
Kwani ni vibaya mimi kuja ofisini kwa mume wangu jamani?
Sio hivyo mke wangu.
Ninaweza kuwa na wasiwasi, nitakuwa nakuja kila siku.
Eti eh? Usiwe na shaka. Kuna vitu tu hapa nilikuwa najaribu niweke sawa.
Ah, unajua nini mume wangu?
Sijui.
Kuna kitu nilikuwa nakifikiria muda mrefu. Ila leo nimeona angalau nikufuate ofisini nitembee kidogo, si unajua na siku sijaja huko. Sawa.
Shaka kitu gani hicho mke wangu?
Nilikuwa na wazo. Unajua tumekaa miaka 5 ya ndoa yetu.
Sawa.
Na tujaona matunda yoyote. Yaani namaanisha sijapata mtoto. Nilikaa nikafikiria na nikaona nikufuata ofisini ili nipate na kutembea tembea. Si unajua siku nyingi sijafika maeneo ya kazi kwako.
Yeah, ni kweli.
Wazo langu liko hivi. Unaonaje mwanangu tukatenga siku maalum tukaenda hospitali tukacheki afya ya uzazi, yaani namaanisha tukaangaliwe mfumo wetu wa uzazi sisi wote kwa pamoja.
Yeah. Okay. Na hiyo ni nzuri mke wangu, hilo halina shaka kabisa. Hata mimi nilikuwa nikifikiria sana, lakini nikafikiria nikaona kwamba nikimwambia mke wangu huenda hata ulipokea kwa wakati, lakini kwa kuwa umesema hivyo, mimi nafikiri Tutakwenda kwa Dr. Kado kwenda kucheki afya zetu. Sawa. Ni lazima tukalichunguze hili swala. Mimi nahitaji mtoto. Unajua?
Mbona ulikuja sema mapema?
Nilikuwa najifikiria fikiria, si unajua tena, unaweza ukasema kwa haraka alafu mwenzio hapa akawa hayuko tayari.
Au nilikuwa nasubiria hapo ndio kanishiti huko.
No, kwako tena nimeshazama tayari.
Haya, naona uko busy, nikuache mimi niende.
Lakini subiri. Kuna kikazi hapa namalizia malizia. Unaonaje ukinisubiri tukaondoka wote?
Kweli?
Yeah.
Haya, nikinge mimi nani mfalme umesema?
Basi nikoje kidogo.
Haya.
Haya.
Penzi lina vishawishi, penzi ni hatarishi, penzi ni hatarishi. Sikujua kama mambo bado nikajifariji, riziki yangu anaijua Mungu hailazimishi. Yalinipa uchungu mapenzi, njia panda nikavunja chungu, leo ya uchungu. Saga miaka mitano, miaka mitano, saga miaka mitano.
Ila mama kaka kumbe alishakwenda kupima. Sasa kwa nini anatuficha? Kwa hiyo kumbe mwanamke ndio ana matatizo hii. Sasa nitafanya juu chini mwanamke aondoke. Sasa kaka, kama mwanamke ana matatizo, sasa kwa nini anazidi kumkumbatia? Acha nimuonyeshe. Lazima tu. Hatuwezi tukafuga mguu. Nakuja.
Napitia magumu, naishi kwenye ahadi, sina wa kumlaumu, mateso kwangu ni jadi. Maumivu yamedumu, yamekuwa maradhi, ndugu marafiki wamekuwa sumu, sina tena ahadi. E Mungu, naomba uwasute maadui, unifariji na mimi.
Karibu. Asante. Tegemea kama leo mtakuja. Vipi? Hamjaenda shule?
Tunaje shule wakati leo kabisa leo sikukuu?
Nilikuwa nishasahau. Sina unajua mimi na siku nyingi siendi shule. Kwa hiyo nishapoteza miti.
Ehe, Mati. Hivi ile siku ulipatwa na nini ukaumia? Maana nilikuwa nataka kuongea ukakonyezana mrefu yako.
Shoga yangu ni makuu. Ndugu yangu ni makuu. Siku ya Mungu tuacha sisi na Mza. Kaenda kufanya mambo yetu. Kumbe Zuzu alikuwa pale pembeni akawa na rekodi. Tumemaliza hapo tukaagana. Mimi nikaenda zangu, mara Zuzu huyu hapa. Mtoto juju. Yaani hapa nishaona kila kitu. Na video ninazo, namtumia kaka yako, nampeleka kaka kazione. Nikamwambia mimi hata siogopi kama unavyonijua mimi na kaka. Ni kama maji na mafuta simu. Mtoto kiburi kiburi kimenijaa. Nikamwambia mwambie. Akaniambia, "Oh, kumbe una kiburi." Alichokuja kunikamatia sasa. Akaniambia, "Natuma mtandaoni." Nikasema ndugu yangu mtandaoni tena. Ikabidi nikubali alichokuwa anakihitaji sasa, alitaka nifanye mapenzi na yeye. Na mimi nikasema siwe jambo, kuharibiwa CV. Ikabidi niende. Unakumbuka siku ile tulikutana na Zuzu kule? Tulikuwa tunaenda shule, nikamziba mdomo. Sasa hiyo siku ndo nilivyoenda. Nilivyoenda sasa ndugu yangu. Kuliko. Musa huyu hapa. Sijui nani alimwambia na sijui alitoka wapi. Kama unavyomjua Musa, mtoto kaja kifua, amelewa chakali chakali. Tulikuwa Bia mkononi. Mtoto kama unavyomjua alivyo mtukutu. Mara chupa tu la kichwa. Na sijui nilifika vipi hospitalini.
Ila shoga yangu wa moto.
Kwa vipi macho? Kwa hiyo kitu hatumu.
We! Unasema nini? Yaani mtu humo, huyo mlokole. Muda wote ni mapambio mapambio, sifa sifa kwake. Muda wote anataka asikia harufu ya ubani, leo hii hajasikia harufu ya pombe. Ndugu yangu, mimi akienda kumwambia kaka yangu atanitengeneza buti. Mimi mwenyewe natamani kulewa lakini nashindwa.
Shoga, hata suna.
We! Wewe sio hata usio na wasiwasi. Kuna series kali ambayo nilikuwa naifuatilia. Hata mwenyewe ukitizama utaipenda.
Yaani hapo sasa ndo umenifikisha.
Ngoja nikuonyeshe.
Napitia magumu, naishi kwenye ahadi. Sina wa kumlaumu, mateso kwangu ni jadi. Maumivu yamedumu, yamekuwa maradhi. Ndugu marafiki wamekuwa sumu, sina tena ahadi. E Mungu, naomba uwasute maadui, unifariji na mimi
Kuna wageni, karibuni.
Asante. Shikamoo.
Marahaba kwenu.
na uchungu, maneno yanaumba, naamini unipe na mimi.
Shikamoo.
Mama.
Wewe shikamoo. Zuka.
Vipi, mnaangalia movie?
Si ngoja tuende. Karibuni.
Sasa muondoke jamani.
Hai.
Siku nyingine
Tumewafukuza.
usijali. Hai, sawa, msalimiane. Si ngoja tuende.
Sasa 30. Iko chuko.
Napitia magumu, naishi kwenye ahadi. Sina wa kumlaumu, mateso kwangu ni jadi. Maumivu yamedumu, yamekuwa maradhi. Ndugu marafiki wamekuwa sumu, sina tena ahadi. E Mungu, naomba uwasute maadui, unifariji na mimi na uchungu, maneno yanaumba, naamini unipe na mimi. Nitampa lini, nitampa lini mitoto, nitampa lini, nitampa lini, nitampa lini, nitampa lini mitoto, nitampa lini, nitampa lini.
Penzi lina vishawishi, penzi ni hatarishi, penzi ni hatarishi. Sikujua kama mambo bado nikajifariji, riziki yangu anaijua Mungu hailazimishi. Yalinipa uchungu mapenzi, njia panda nikavunja chungu, leo ya uchungu saga miaka 5, miaka 5, saga miaka 5.